Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasrun min Allahi wa fathun qarib, nusura itokayo kwa Allah na ushindi ulio karibu mno. Alitoka bwana mmoja hivi karibuni, anamwambia Abu Ubaida, jahid bisunna, kama mnakumbuka, anamwambia jahid bisunna. Vipi jahid bisunna? Huyu bwana alikuwa hana la kusema, hana la kuzungumza. Jahid bisunna anamwambia Abu Ubaida waambie wanawake wa Ghaza wajistiri, wajitande, wavae kisawasawa Kiislamu. Subhanallah, sijui huyu bwana kipofu au amevishwa sunglass ya Ibilisi. Maanake sisi tunaona wanawake wa Ghaza jinsi walivyotimiza faridha ya kujistiri kama wanawake muminat, haijapata kutokea. Hatukuona nywele zao nje, hatukuona wamevaa mavazi yasiokuwa na heshima. Mavazi yao ni mfano, tena mifano wanayotuletea practically. Naam, tumemwona mwanamke siku za mwanzo za vita alokuwa ameangukiwa na matofali na nondo na mabalaa yote, wakaenda firaqul inqadh kwenda kumtoa, akakataa. Kwanza akaomba ghitaa, akaomba kitu cha kumstiri, shungi, halafu ndo akamwambia ntoeni. Huyu anamwambia Abu Ubaida awaambie wanawake wa Ghaza, wanawake wa Ghaza alimat, mashaikh wa kike, wallahi alazim faqihat. Tumewaona sisi, tunaftakhir dada zetu na mama zetu, mifano ya kuigwa. Alikuwa hana la kuzungumza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama huna la kuzungumza, asukuta aula, nyamaza shekhe, nyamaza. Tazama kikundi kidogo kinavyowatembeza mbio Mayahudi. Mwenyezi Mungu anasema fi'atun qalila ghalabat fi'atan kathira biidhni llah, na biidhni llah nasrun qarib, nasrun min Allah wa fathun qarib. Tukithirishe madua na tukithirishe nafaqat ziwafikie ndugu zetu. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.